Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV online popote pale ulipo, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya, na kama kuna mgonjwa basi tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie insha Allah. Karibu katika kipindi cha Stara na Heshima. Langu jina ni Rihlat Rogasen na leo tutazungumzia maana ya stara na heshima. Naam, kama nilivyokueleza hapo mwanzo kuwa tutaongea mada kuhusu stara. Nini maana ya stara? Mabinti, mnajua nini maana ya stara? Kwa sababu wasichana wa siku hizi wengi wengi sana hawapo katika stara, hasa ambao wamekuwa wanafuata magrupu. Unaweza ukakuta mtu kalelewa vizuri katika mazingira mazuri, lakini anapokwenda kusoma, anapotoka nje ya wazazi wake, anafuata marafiki, mikumbo. Hivyo sio sawa, na hakuna dini yoyote ambayo inaruhusu mtoto wa kike asijistiri. Utakuta mtu mwingine ni tabia za kufuata mikumbo, au mtu mwingine ni chanzo cha wazazi wake. Utakuta mzazi anamlea mtoto wake maadili mazuri, lakini hapo alipokuwa mdogo unakuta mzazi ataona mtoto ana miaka 10, ataona ni mdogo sana, lakini yule mtoto anakuwa. Wewe mzazi unaweza ukawa unavaa nguo nzuri, unajistiri, ila yule mtoto wako unasema huyu ni mdogo, akikua ndo nitaanza kumstiri. Wakati unajua kuwa kabisa yule mtoto unamharibu, anaharibika anapokuwa mkubwa, hawezi kubadilika kwa sababu ulimzoesha kuvaa nguo ambazo sio za stara, ukisema unasubiri akue. Na inatakiwa wazazi, walezi wawapeleke watoto madrasa wakasome, ili mradi waende kupata elimu na kujua nini maana ya stara. Wanatakiwa waanze kufundishwa wakiwa watoto wadogo, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Wazazi, walezi, msichoke kuwaelekeza watoto wenu kujistiri. Na watoto wa kike, mabinti wenzangu, mnatakiwa kutambua thamani yenu, msikubali kushusha thamani. Kwa nini mwanaume yeye anaye, unakuta mtu mwingine anashauriwa na mwanaume avae nguo za ajabu, wakati yeye mwanaume anavaa nguo nzuri? Kwa nini huoni kwamba unajizalilisha? Unatakiwa mabinti tujiheshimu, tujue thamani yetu iko wapi, tusimame na kuheshimu miili yetu. Ukitembea ukaacha wazi mwili wako, sio kwamba ni vizuri unavyosifiwa unapendeza, hapana, hupendezi. Ili mradi tu wanakusifia kwa sababu unajizalilisha. Mabinti wengi sana wanapenda kujizalilisha, sio vizuri hivyo. Hata kwa Mwenyezi Mungu hakuna dini yoyote, si Wakristo wala sisi, sio sisi Waislamu, wote tunatakiwa kujistiri. Mwanamke anatakiwa ajistiri. Kama wewe umepata somo hili, umejua, mwambie na mwenzio na yeye ajue. Inatakiwa tufunguke, tujue, watoto wa kike tufungue akili zetu, tutambue thamani yetu. Tusipojitambua wenyewe, nani ambaye atatutambua? Wakati watoto wa kike tunatakiwa kujistiri. Stara ni kitu kizuri. Kwanza ukiwa unajistiri popote pale utakapopita, lazima utaheshimika kutokana na mavazi yako. Mtu ambaye amevaa baibui vizuri, amejistiri, alafu akawekwa na mwanamke ambaye amevaa nguo za ajabu, yule mwingine anaweza kaonekana wakamsifia kutokana na maumbile yake, lakini ni utofauti mkubwa sana. Yule kafanya aonekane na matamanio kwa kuonyesha mwili wake, lakini yule mwingine ameustiri mwili wake kwa kutambua thamani yake, kwamba mtu asione kukaa nguo za wazi ni sifa au ni raha au ndo ujana. Hapana, huo ni udhalilishaji. Wazazi, walezi, hata mtu, yani mtu yoyote mzima anatakiwa kumwelekeza, sio lazima awe mzazi wako. Hapana, watu wazima ambapo mnaona mabinti, awe mtoto wako asiwe mtoto wako, unatakiwa umrekebishe na umwambie. Usione kwamba huyu amevaa hivi amesifiwa. Hapana, sio vizuri, ni kama unadhalilishwa. Ndio maana mabinti wengi siku hizi wanafanyiwa vitu vibaya, vitendo vibaya kutokana na kuonyesha maumbile yao na kufanya watu wapate matamanio ya miili yao. Kwa hiyo tunaomba wazazi, viongozi wa dini, wazazi mwapeleke watoto wenu chuo, madrasa, na pamoja na walimu wawaelekeze wanafunzi kuvaa nguo zao vizuri na kujistiri. Na stara tu sio mavazi, bali na kauli na maneno. Unatakiwa mtu uwe na kauli nzuri, maneno mazuri unapoongea na wenzio, mkubwa au mdogo. Usiangalie mtu ni nani. Kauli inaweza ikakusaidia sehemu nyingi, ina faida nyingi. So mtu Unaongea maneno mabaya, watu watakuwa wanakusema vibaya, bwana yule anaongea vibaya sana, ana tabia mbaya sana. Lakini ukawa na kauli nzuri, sehemu yoyote utakayokwenda ni lazima utaheshimiwa kutokana na kauli yako na mavazi yako, yani stara yako ndio itakaobeba thamani yako wewe. Tunaomba muwapeleke watoto madrasa waweze kupata elimu ya kidini, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia wapate elimu kuhusiana na stara. Tunaomba maustadhi na mashehe wapate kuendelea kutuelekeza katika hotuba zao, wapate kutufundisha kuhusiana na mambo ya stara. Hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa Sabikha TV, matumaini yangu umejifunza mengi kupitia kipindi hichi cha Stara ni Heshima. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Jina langu ni Rihlat Rogasian. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.